Mawakili na maafisa kutoka Tanzania wamefika mahakamani nchini Afrika Kusini kutoa wito wa kurejeshwa ndege ya Air Tanzania ambayo imeshikiliwa nchini humo tangu wiki iliyopita. Ndege hiyo ya Air Tanzania ilizuiliwa kuondoka Johannesburg kutokana na amri ya mahakama. Wakili amedai mahakamani kwamba mkulima mmoja mstaafu anadai kulipwa fidia yake isiyopungua dola milioni 13 kutokana na ardhi yake kuchukuliwa na serikali ya Tanzania katika miaka ya 80.